Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Thread ya leo ile nataka tucheki ni ya King Kalala 01, but huu si King Kalala, King Kalala mwenyewe unajua huu I think hizi ni zile ma zinaitangwa what account, si parody ama pseudo.
Parody.
Hii I think tunaita pseudo account.
It's pseudo one.
So kulikuwa na swali ni madharau gani umewaifanyiwa ukienda sleep over, share your experiences. Unajua, so wacha tuanze na my experience za watu kadhaa kabla tukuje to the experiences of the people here. Yeah? So kuna raya anajiita Ken Wells. Ken Wells anasema kitanda ilikuwa na kunguni, nikaambiwa ni mimi nimezipeleka hapo jo.
Mm.
Kunguni jo.
Area ni gani?
Yeah?
Area ni gani?
Hajasema area gani jo, lakini akalienda kuona dem area, na zile area inakuwaga jo ni noma jo.
Oh. Mm. Ama upate jo ni dem ya convict jo.
Yeah.
Mm.
Sikia jo hizo jo.
Mm. Hiyo lazima ni dem ya convict jo.
Yeah.
Ukipata kunguni jo, run for your life.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Haya, unajua watu fikiria wanaume wa makigi territory.
Yeah.
Wanaume wa territory mbaya jo. Wanaume wa territory mbaya you guy.
So raya iko jela ilipatia dem kunguni ndiende naye.
Hmm? Eh, jo.
Yeah.
Mm.
Alafu sasa
Sasa si ndio raia za kawaida zilale hapo.
yeah.
Mm. Unashikwa hukuona kunguni kwa nyumba. Uliona ama hukuona? Usiseme ati hukuona jua hako na mtu, uliona kunguni. Eh, you guy, alafu unajua jo, kudoze jo na raya, dem ya raya iko jela jo ni riski mbaya.
Yeah. Mm.
Mm.
Ni kwa nini?
Eh? Si raia ugeuza wanaume mawaifu huko jo.
Kwa nini?
Inaweza sema, acha niachane na yeye sasa nikuchukue sababu sasa nataka ni mali. Guys jo.
Ulienda pale umefikiria wewe ndio unavuana, wewe ndio unavuliwa.
Wewe unavuliwa jo, unaambiwa,
Alafu unajua shida ya Kenya ni nini?
Mm.
Mm.
Unaweza vuliwa juu, uko na two choices.
Mm.
Mm.
Beating,
Mm.
Mhm.
alafu unajua kitamana kila mtu anakutandika.
Mm.
Unajua ile like bibi ya mtu.
Eh.
Eh.
Mtu utandikwa ni kama umeiba, si ndio?
Mm.
So yeye anaweza kuambia tu hizo za rapture jo.
Mm.
Either unipatie ama tukuvae jo.
Mm.
Yeah.
Raya mob zinasema nataka ujipime skirt. Mm.
Yeah.
Na hizo za bibi ziko hapo, jipime nione ile na kutoa mzuri. Unichemshe damu kwanza. Jo.
Yeah, nasikia hiyo haya.
Alafu naambia hapo kwa kitanda ya kunguni.
Yes, naisikia.
Ndio sababu mahali kunguni ziko kiraya.
Hiyo inaweza kuwa mbaya jo. Unakuwa defiled. Alafu apart from defilement unaenda home na kunguni. Yes. Acha hiyo jo ikae jo. Mr. Ian, history ya kunguni jo unaonaje?
Yeah.
Hiyo madharau.
Unajua madem, dem sana sana dem, if she really likes you, eh?
Ukiambiwa dem akisema wewe ndio umeleta kunguni unaweza sema Yeah. Mm. Mm.
Hakuonyeshangi madharau.
Yeah, yeah.
Juu hata kama uko na kunguni, the next day utapata ameleta kaspray.
Mm. Yeah.
If she's in love.
Yeah.
So ukiona amekwambia tu ati wewe umeleta kunguni, yeye ndio alienda akakamna hiyo kunguni.
Hajakunogi.
In case hata ukatae,
Mm.
Yeah.
nakwambia ndio hii.
Alikuwa na date some convict.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kwanza nini, kuna moja ile nimetry kuitafuta kwa hii thread sikuiget, but kuna raya pia ilikuwa inasema ilienda kwa dem alafu thao ikago missing.
Mm, mm, mm.
Mm.
Alafu ile thao iligo missing, dem akatoa zile za ovyo, zile za pesa haipoteagi kwa hii nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. How do you come back from that?
Mm.
Mr. Ian, thao ina miss, dem aseme pesa, unaweza do pesa ipoteagi kwa hii nyumba.
Ah, si
So thao iko missing. Na uko sure si wewe umeiba?
si hapo kuna njaro zingine hata huwezi ngoja kuambiwa ni wewe.
Yeah.
Eh?
Mm. But uko sure si wewe?
Uko sure?
Mm.
Si unamwambia, unajifanya hata pia umepoteza pia zako.
Yeah.
Pia zako zimepotea.
Na sawa, hapo ni sawa utakaa guilty. Hapo ndio utakaa guilty kabisa jo.
Mm.
There's something in this house, man.
Yeah.
Eh.
Ah, zi.
Eh?
Mm.
Yeah, Mr. Rapture, pesa ipoteagi kwa hii nyumba.
Mm. You guys, sasa huyo sasa labda ako na uslay queen mingi jo.
Mm.
Si ananilipa.
Mm.
Kwani anipei fare?
Mm. Wewe unataka kupea fare?
Si lazima nigei fare. Hata mimi manzi ya kuja kwangu si lazima nimgei fare.
Mm.
Kwa hivyo ukienda sleepover kwa dem una demand fare.
Yeah, oh.
Usipopewa unachukua tu kwa handbag.
Yeah, unacheki jo, dating in 2022.
Mm.
Unasikia?
Una demand tu fare, unamwambia ni nini?
Mm.
Unafikiri unataka niende home aje?
Mm.
Stop with your nonsense and give me that 1000.
Yeah. Hii guy jo.
You guy
Inaitwa wanaume kama mabinti jo.
hey,
Unasikiaje?
Mm.
you guy unapoa fare mpaka hapo majirani, hey, apewe fare. Hao wengine si wanapewanga, apewe.
Jo, hao wengine jo.
Hey.
Ukisikia hao wengine bana, yenyewe ni watu mna strength.
Eh?
Mimi nikisikia hao wengine najipea shughuli jo. Hata siwezi taka kujua.
You guy unajua tuko era ingine raya zinashare bila uoga. Mm. Hata kwa mabara raya zinashare tu bila uoga.
Yeah.
Mm.
Mna confess tu vitu mnapitia.
Ha? Hey, raya zinapitia. Si ulisikia mpaka Sauti Sol alisema tuna share jo. 2022 tuna share na tunakula fair.
Yeah. Yeah.
Mm.
So kuna raya pia inajiita Tom Swisi.
Mm.
Tom Swisi alikuwa anasema she was video called by her boyfriend. Akaniambia niende choo bana. Nilikaa huko like 30 minutes.
Mm.
Yeah, jo. Try kuimagine hiyo jo. Inabidi ujifiche kwa choo. Because kuna two choices.
Ah.
Either reveal yourself ama uende jifiche kwa choo.
Ah.
Eh?
Eh.
Stahia, na unaweza fanya gani?
Okay,
Choo ama kaa mbaya mbaya.
ina depend. Ina depend. If that guy kama asha nini, kama asha hit.
Yeah.
Unajua ina pia ina depend ni nani. Unajua siku hizi hata raia zinajua we are in this sharing business.
Yeah, yeah.
So if it's worth it, lakini kama ni kiatu fulani, ai, mi nakaa hapo. Yeye ndio aende kwa choo.
Yeah.
Yeah.
Haubonge nao mse kwa choo.
Yeye ndio aende kwa choo.
Because me the first thing nizamuuliza ni is there wifi in the toilet?
Mm.
Mm. Mm.
Yeah, jo, acha niende tu hapo jo, kama kuna ka wifi tu niko hapo tu naangalia tu mademo wengine tu niko au angenipeleka kwa choo.
Ah. Ah.
Naingia tu kwa my inbox. Niko tu zile za wacha sasa. Hey, because the only thing is kuokolea kwa choo 30 minutes jo ni wifi.
Ah. Mm.
But try to imagine hiyo call yake iko ni unexpected, call ya chali yake iko ni unexpected na ni ya video.
Mm. Mm.
You guys jo.
Mm.
Maybe alafu uko hapo jo uko na ka box ama uko ndethe ndethe.
Mm. Mm.
Manyi jo umetoka mbio jo hata umesahau simu yako.
Mm.
Umeenda kwa choo hauna simu 30 minutes unasikia tu waki exchange malavidavi. Ah, inaweza kuwa ni stress jo.
Mm.
Mm.
Ama amue tu ka foreplay hapo.
Yeah.
Eh.
Yeah. Ah, lakini ka foreplay si mind. Ile ati dem ati nini? Ah, hapo jo mimi naweza mwaka mbaya mbaya.
Mm.
Zima to.
Mm.
Ah, unaweza
Cha tufanye ngono ya ukweli kwa giza, huyu akifikiria ni masturbation.
Mm. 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 Mm.
Dem ana rahi kwa ile side nyingine anashinda, hey, nasikia sauti kama ya mwana. Sasa shida yangu naweza shikwa juu ya nini?
eh.
Vile hiyo rahi itasema nasikia sauti ya mwanaume nini? Niko iko nene.
Eh.
Aje, iko nene.
Kondede, eh.
Jo. So Mr. Rapture, dem akikwambia ukajificha kwa choo.
Mm? Ah, unajua mi nikiona dema na video call chali yake, tuko kwa kushare. Pia mi na video call dem yangu. Eh.
So at the same time.
Eh?
At the same time.
Z. Si mi niko huku na yako huko hivyo.
Yeah.
Mm.
So uko kwa choo lakini umeenda kujificha kwa choo kwa yule msee ndio mwenye nyumba.
Everyone. Eh. Eh.
Wewe ni visitor.
Eh.
Yeah, you're not in your territory.
Na acha ni video call tu kwa choo jo you guy.
Yeah.
Because sasa kusikia hizo malavidavi za huko hivyo, because sasa wewe umetoka kupatiwa malavidavi tu unasikia, oh baby kiss me through the phone. Mwah! Unashindwa tena ni nini tena?
Yeah.
Ni nini tena jo?
Alafu unajua nini Ian?
Mm.
Ujira imeshindwa because unaona imeshindwa na perspective, alafu I thought about it.
Hmm?
Hajarabta akifikiria juu ya choo si kazi. Sisi unajua tunafikiria. Yeah, dude. Tunafikiria juu ya choo iko kwa hao. Ila yeye nafikiria juu ya kalatrin kako nje.
Eh.
Ila yeye imesquat eh.
Yeah, jo. Ile time kale unajua shida ni dem anaweza kuambia uende kwa choo ujifiche.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ile insecurity iko jo before ufike kwa choo yenyewe.
Eh.
Ukiwa kwa choo pia ukiwa na simu pia ni shida, because kuna raya zinaweza kwa nje zione light ya choo ziko, kuna kuanga na giza bana, ila lazima ikuwe ni smartphone.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Mr. Rapture.
Eh.
Je, tuambie jo zile uelewi, you can't relate, unatuambia jo isiwezi relate jo.
Ah.
Sawa.
Siwezi you guy.
Anashanga hiyo wifi kwanza.
Mm. Ah.
Yeah, jo.
Juu sasa mi naona sasa kama ni malavidavi hiyo style you guy, na uko hapo.
Wifi inafika. Yeah, jo. Dem ame hotspot jo uko kwa kalatrin gidhare jo.
Mm? Mm. Mm.
Yeah, umeinua simu.
Mm.
Ian.
Mm.
Jo uko kwa choo unatafuta network. Umeinua simu. Simu inasnatchiwa.
Eh.
Unainua inatoka nje ya choo jo.
Yeah.
Unainua simu na shift O na shift.
Yeah, cheating is expensive in the ghetto jo.
In the ghetto jo lazima jo simu ni kwa mfuko na wifi off.
Yeah. Yeah, jo. So alafu kuna raia anajiita Kibunja Kenneth. Kibunja Kenneth anasema nilimbaia pombe zikamnice, akaanza kupigia boyfriend wake ati ana apologize. Ilibidi boy wake amkujie usiku jo. You guy, hii ni madharau jo. Ah, azi. Ah, hii ni madharau. Hii ni madharau ya kilo jo. Kama kuna madharau ya kilo jo, hii ni madharau ya. Ati nimenunua pombe alafu uanze mi hapo najireveal jo.
Ai, siwezi lipa hiyo bill.
Hapo mi naweza kuwa ni ile ni like what petty. Not a petty dude. Like I don't know what I'd call myself, like a toxic dude. Because mi naweza toka, mi nimenunua hii pombe, mi ndo nimefanya wewe kabla mkujia tafadhali nirudishie pesa yangu.
Actually wewe ndio unaweza kuwa umeita hiyo raia indirectly.
Yeah, jo. Ama nichukue handbag yake jo, nitoe do yangu jo. Alafu nijipee shughuli. Kazi, hii ni madharau.
Kuna raya zinachukua mpaka simu zinaenda nayo.
Yeah. So raya, nini wewe ushaifanya uko umelewa?
Ne?
Kuzina kan historia dem kulewa kadu kitu hafai kufanya.
Ah, hiyo kama alifanya hiyo ni standard kwa raya zo ununua pombe.
Wewe hujailewa, hujai kunywa ukadu kitu ya kipumbavu?
Aish, you guy unasema nini jo you guy? Ah, huyu hata jo hajajionea jo you guy. Dem anakupeleka mahali penye waiter jo ni chali yake jo na hauna rada jo. Ojo waiter ako na bow tie. Nilijionea jo visanga jo buru jo. Nimpeleke out kwa hii bar, kumbe chali yake anafanya jo hapo jo. You guy jo. Akatoa bow tie jo na wakaenda kimoja jo you guy.
Ukabaki hapo.
Nikabaki hapo jo, mawaiter wengine wananiambia ni nini kijana? Lipa bill, huyo ni bwana yake. You guy jo.
Damn. Lakini dem bright, 'cause kitu napata maybe dem alikuwa ameambiwa na kampuni that we don't have enough clients, si ndio? Halafu sasa dem na chali wakakaa chini wakasema enye hii place ndio to save job yako, we need clients. Halafu akasikia raya fulani iko tu hapo, yeah, reggae aguan every day from 7 p.m. to 10 p.m. aguan. Ah, kona hicho hii ndio raya inaingia box. Ukaingia hapo na reggae aguan.
You guy niliingia jo na regi ya gwan jo, alafu dem jo anaziitisha lakini mbona anakunywa hivi?
Yeah.
Kumbe anasecure jo the bag ya mzee jo. Raya ilitoa bota jo.
Yeah.
Ikawa college jacket jo.
Na haikukuthreaten, haikukuon.
Eh? Zi haiko ni once. Ilikuwa tu zile tunaongea ongea tu na hiyo raya ndio inatuuzia.
Yeah.
Sasa before sasa tulewe tuanze kuchoma picha, alikuwa shajitoa.
Oh, you get.
Alikuwa shaona ile raya ikilewa itaanza za ovyo. Ilikuwa nishaanza zile za ayo, ni nini nishike mkono. Wacha hizo. Hiyo ni bia ya ine unakunywa na hujanishika.
Bibi ya nne wakaona nishika mapaja.
Jo. Bia ya ine bwana nakuanga na pepetu wa kiara nini?
Mr. Ian, ushainunua pombe alafu kakakuendea vibaya?
Of course.
Yeah.
Kwanza hiyo time nilikuwa nimesave the whole of December. Kwa nimetoka tu high school hivi.
Yeah.
But I learned it the hard way.
Yeah.
Kumbe nilikuwa tu the jamaa wa kuentertain. Hiyo time ulikuwa una measure the fact that mko na 300 texts mme exchange.
Yeah.
Nafikiria you are the one.
Yeah.
Ilikuwa Chris jo.
Yeah.
Watu tumeenda West. By that time naona hata kuingia club hiyo time ilikuwa sijui over 20 what. Ilikuwa Black D.
Yeah.
Nimehonga hata bouncer. Tumeingia huko. Hiyo time I think drink ilikuwa Rwabi na ni back in the days, like it's way back.
Yeah.
Dem amekaa nini? Kwa alikam na alikamia peke yake actually. No, alikam na best yake. Tumepati nini nini nini.
Party enter party.
Pare ina pare. Kwanza kuzo yake alikama wakajua alikuwa amehepa kwao. Walikama ka nini? Walikama ka change nguo, wakavaa hizo za sherehe. Si walikuwa na kabag, wakaniuliza, yeye alikuwa na kabag? Hiyo time nilikuwa na bag. Nilikuwa nimetoka one of those projects tulikuwanga nazo during deck.
Yeah.
Mimi nilikuwa na kabag jo. Si nikaeka nguo zao. Wamepiga sherehe, wamepiga sherehe.
On your tab.
On a tab. Kwa mimi na best yangu ira inaitwa Chief.
Yeah.
Sasa tumejua hapa tuna score 2.
Yeah.
We ilibidi Mimi sijui hata alienda wapi.
Mkaachwa. Yeah.
Mimi nilitextiwa.
Yeah.
Ati nani? Ati sister yangu amekuja kwa huku chini. Sana kumbuka hata nikiweviwa kwa balcony. Kataxi kamekaa, naona akiingia kwa taxi. Ati tumekujiwa.
You gonna nikojua sister ni dude jo.
Mm.
Kusara hata hizo siku za Uber, si ndio?
Sasa nimeachwa club na nguo za madem na wameishia.
Mm.
Ah, enda uuze nguo buda. You have to be petty.
Eh?
The one that cool.
Ah.
Yeah, you have to be petty. Kuna ile tu unaenda tu nauza tu hizo nguo.
Ah. Unaenda unauza hizo nguo.
Sasa shida ni kama ulikuwa umeachiwa kazi za sherehe inaonyesha ni nguo za kipumbavu pia.
Lakini alafu unajua pia hizo nguo pia zikwagi ati na ganji mzuri so.
Ingine the year before ilikuwanga Valentine's.
Mm.
Hiyo ilikuwanga just straight from high school. Kulikuwanga na ilikuwa inaitwa The Pavement pale West.
Yeah, I think nakumbuka club ka hiyo. Yeah.
Nimesave. Ni ile kusave, unajua hata ni ile like unaona hapa mkichange tu location, a change tu venue, unamwambia tu wezani.
Yeah.
Tumeenda pale Pavement. Na kwanza tumekunywa makali tao. Niko na kunywa hii bench iko pale Jeevanjee. Hata tuko na pesa ya kurea tao kwanza. Ni ile mnakunywa tu makali zenu, then tungoje mata hapo, tuingie West. Sijui nani alikuwa anacheza hapo. Sijui ni some team DJs hapo. At the time walikuwa at the peak of their careers. Mimi nimeingia hapo. Dem si nimeingia kwanza. Mi nikasukumwa. Si niko nyuma yake, nikasukuma, nikamwambia kijana wapi ID?
Yeah.
Mm.
Ah, hiyo ni uchungu.
Mm. Mm.
Damn, alafu ni zile maclub za lazima ukuwe over 25.
Maze.
Lakini mademu pita. Unajuaga hivyo?
Mm.
Mademu pita.
Madem hata akiwa si over 25 anapita.
Mm.
Wewe jo unabaki hapo ukiwa.
Mm.
Sasa yeye akaenda akapatana na jamaa beshte yake.
Ah, juu.
Like we were the same age, but the dude had more masculine features than me.
Yeah.
Dude iko na sideburns, iko like ilikuwa mixture ya mwarges hivi.
You are a bitch.
Unajua sasa ako na ma
You are a bitch, eh?
wa
Ikabidi urudi.
Mm.
sasa mimi kitu funny ni mat za home niko sure hata hiyo time nikirudi nini, nikirudi hapo nje, nikirudi koja sitaziget.
Hiyo lakini madharau. How does get?
So ilibidi nimedunga hapo na zile raya zenye zinachujwa huko nje.
Lazima ngoje.
Alafu zinakaa mkatatei hapa nje. So mimi nimekaa hapo dude, nani dem alikuwa anakaa ananiuliza huku nje kuko aje? Okay.
So ngambia, if you love me, come out here. Let's stay in this cold together.
Alikuwa anakam kunivisit hapa nje.
Ay, ay, ay. Anakuuliza ni aje kunaendaje hapo?
Hata ubouncer kuonea huruma.
Zi.
Mm.
Hiyo time ndo nafaa kuambia ubouncer, yani hata uoni msichana ananikujia tu hapa nje.
Mm. Mm.
Yeah, alafu unajua shida ni ile place unajua wanatakaga wase wanaona pia wataspend. Niko sure mtoi yuko 20 akitokea pale na madola wataacha apite.
Mm.
Yeah.
Wakiona huwa na do.
Mm.
Lakini ndio wakiona wewe ni msa wa kubai drink moja alafu ishikilie the whole night.
Ah. Mm. Harufu, unajuanga na harufu you guy.
Hapo ndio age. Yeah.
Kama unanuka jasho, ukae ukijua jo upiti bouncer.
Yeah.
Si unajua umekuja mguu jo.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Wanaambia na gapo huyo kijana nje jo you guy jo.
Yeah. Yeah. So at least wakikuita underage ni wana save your dignity.
Unanuka? Hmm? Wanasave your dignity jo.
Unaanza kwambia unanuka jasho.
Unanuka jasho ni nini?
Yeah, hiyo inaweza kuwa ni za obvious.
Mm. Mm.
So you guys nimekapitia you guys.
Yeah, hii guy jo iraha jo imekaa chini dem anakuja kuivisit jo nje
Manze,
Vitu hapo
ya club.
hizo ni madharau
nje.
Ukiwa zile the fact that we are still in Nairobi.
jo. Mm.
Nilikuwa naambiwa they are playing our favorite song.
Mm.
Yeah. Hii guy imekapitia jo.
Ay, ay, ay.
Lakini jo, Ian, imekapitia lakini hujakapitia kushinda Mnati KE.
Eh? Mm.
Mnati KE anasema jo alienda kulala kwa neighbor akampea.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nasikia mamons tu.
Mm.
Yaani umeenda kucheki dem, afu dem ameenda kugawia neighbor.
Mm. Mm. Jia nini sasa?
Hii sasa hii ni madharau gani jo?
Ama walikosana? Ama walikosana?
Hii ni madharau gani?
That's a long distance relationship.
You guy jo, hiyo naye hapana jo.
You guy unaweza do nini?
Hiyo na huh?
Usanokio mlango ni?
Alikuwa ameenda kwa dem, si ndio? Kama ulikuwa Mm.
Alafu dem akamwambia wewe lala kwangu, wacha mimi niende nipatie ile raya.
Mm.
Unza du.
Ah, you guy hapo unawacha tu because hujui neighbor ako style gani.
Yeah. Haujui kama ni mtu wa miraba minne.
Unajua kuna hii kitu inaitwa nyumba kumi jo.
Yeah.
Neighbor unajua ni mtu anajulikana hiyo area.
Yeah.
Unaweza enda kuzusha jo isemekane wewe ni mwizi. Juu unajua usharukwa tayari.
Go. Oh.
Dem aruke, mimi simjui anafanya nini kwangu jo. Kauochi pia akasema mimi nilimwambia asiingie.
Yeah.
Ubaki umebitika. So hapo hivyo ni kuacha tu kiraya.
Yeah, lakini mademu.
Uone kama unaweza elewana na neighbor, mwambie kama ataka saa 8 sioni ikiwa blanda.
Sasa kamsa nane kasha nini akamekugawia bado unachukua
Ah? You guys utafanya nini jo na umedoze jo?
leftovers. Yes.
Yeah.
You guys umedoze utafanya nini?
Yes. Yeah, hapo acha tu nikauke mpaka asubuhi.
Si utamuuliza tu kwa utapiga shawa ni sawa, utapiga shawa.
Yeah, you guys, you're desperate.
Mwambie utakula shawa.
That's a desperate dude.
Unamwambia wewe kula tu shawa ya karae ndo ung'are poa. Hii maji ya kutoka juu si poa. Kula tu na maji ya kutoka chini.
Unamwambia
Yeah. Okay, yes. Maji ya kutoka chini.
Hii maji ya kutoka juu utang'ara. Jo sasa wewe pia neighbor pia aski uko sawa jo. Ikifika masaa 9 hivi jirani.
Yeah, maji.
It's a moment to shine, eh?
Jirani unasikia ama uko sawa?
Leftover. Ikai kuna leftover zingine sitaki jo.
Easy.
Azi. Hiyo acha tu ikae je.
So,
Yeah.
so hii dude ilingoja tu amalize.
Yeah, jo.
Aingejitoa.
Sio nashindwa jo. So unajua ubaya wenyu ni mnaishi kwa dangerous neighborhoods.
Mm? Mm.
So unasikia pride yako ikikuwa devoured, dem yako pia inakuwa devoured, alafu nje ukiangalia you yourself will be devoured.
No, mm.
Uko tu afadhali pride ikuwe devoured jo.
Manze.
Yeah. So mnati ke alikapitia jo.
Anamwambia, na huku kwenu kuna makelele mingi sana.
Mnati ke jo. Alafu acha kujiita mnati. Wewe ni mnati aina gani? Mnati aina gani? Arasta manuda chant down a Babylon. Unajua like na na na. Chant down Babylon. Alafu kuna raia inajiita upepo wa baraka.
Ati,
Unasikia hiyo? Upepo wa baraka anasema kunyimwa all night na nilikuwa na nimefanya shopping ya wiki mzima. Hapo ndio nilijua girls are lizards. Hela ilitokea na shopping ya wiki mzima. Like, hey baby, here's some sugar, here's some beef, here's some rice. Alafu jo ikaambiwa jo, there's the couch, just go and sleep there.
Mm.
My body, my choice.
Mm.
So hizo ndio kutolea. Dema na kutolea zile za, yeah, you think just because you brought some shopping, you're going to get this? Is that what you take me for? Take your shopping and go away. Ama unajua, pia hutaki kutoka na shopping saa 8 usiku, because pia unaweza kuna dude pia anaweza kwenda kungoja.
Haya. Ai. Afadhali shopping ibiwe.
Yeah.
Sikudanganyi.
Uko that petty, eh?
Nabeba hata ile receipt inakuanga hapo ndani.
Yeah.
Unaona yenye ukitoanisha vitu hata kumbuki kwa wapi.
Yeah.
Nasema kila kitu urudishe vile ulitoa hapo.
Yeah. Aja kitu za bamba.
Si wanaanzanga na unga kwanza.
Yeah.
Nawambia eka in order vile ziliingia.
Yeah, Ian, aja kitu za kwa fani ni nini? Hivi vile uliingia mlikuwa like, oh, baby, let's have some tea. Sasa unajua, weka sugar mpaka kwa sugar dish. Anakwambia, you think I'm that type of girl?
Naitoa. Naitoa.
Raia inachukua sugar kutoka kwa sugar dish. Like, give me a sellotape.
Give me a sellotape. Give me a sellotape.
Na pack shopping, eh?
Ati you're saying you're tired. I'm also tired of this nonsense.
Alafu unajua, Ian, kwa hii era ya Instagram, unajua the next time you go to kwa, dating broke dudes, it's so, imagine this guy showed up with shopping and he took it all back
Ay, ay, ay.
Yes.
because he wanted some of this love. You guy ni kuchoma picha.
Yeah, I took your
Image yako pia ikitokea, sasa utaitoka nje. Acha shopping tu.
you
Mr. Rapture?
Hapo mi nafanya tu kama vile raia ingine. Na napeleka bado hiyo shopping kwa jirani. Ndio madam unataka namna gani? Nimeleta shopping hii nyumba ingine lakini the conversation is not going the way I want.
Yeah. So na hope huyu ndio conversation itaenda hiyo.
Una hope you guy. Una hope tu.
You guys, watu ni desperate jo.
Kwanza unamdunga kwanza unga moja, unamwambia try that flour.
Achia dem shopping.
It's expensive.
We live in the Ruto era.
Jo, lakini mademu amekapitia.
Na unaingia kwa jirani you guy.
Lakini wase wamekapitia pia. Yaani raya, unapelekaje shopping ya wiki moja kabla uchape hiyo kitu?
Ai.
Chapa at least ndio ushajua this is how it goes, then upeleke shopping.
Mm. Yeah. Yeah.
Pia ipeleka
Me, I learned the hard way. Unless
Mm.
hatujashangiti.
Mm.
Hizo vitu sifanyi.
Mm.
Mm.
Of course.
Pia ushaipeleka shopping? Wewe inaka ushapeleka shopping.
At shopping.
Ushapeleka Ulipeleka nini?
Azi, si shopping.
Yeah, what did you do? You guys just tell us. Did you buy a phone?
Mm.
I know. Na pesa gani?
You guy, you bought a phone before you hit it, you guy.
Mm.
Eh?
You bought a phone before you hit it.
Nah.
Yeah.
Okay, sijai kuwa that extreme.
Yeah.
Sijai kuwa that. Maybe you facilitate here 1 and 2.
Mm.
Of course, you know, huwezi enda kama ume display your disappearing privates.
Mm. Yeah, yeah. Hawezi nini jo. Alafu kuna mwingine hapo kuna shida za kigeto jo.
Mm.
Raia anajiita Efi Royalty.
Mm.
Shindo ni royalty gani ana shida ya kigeto hivi? Ati kwenda lu nikakosa tissue.
Ai.
Kuulizia nikaambiwa nitumie maji since hakukuwa na extra tissues. Damn, na hii maji tunaitoa wapi?
Mm.
Kwa kama hii choo haina tissue, hii maji inatoka wapi tu?
Ai.
Hiyo ndio swali nauliza.
Mm.
Ama saa ndio na nilete maji.
Ah, kuna hizi, wacha sasa hapo hapo nikusaidie.
Mm.
Kuna hizi choo zenye wacha sasa nikusaidie tu kidogo.
Hapo tu relate rapture tusaidie.
Mm.
Unajua kuna hii ya kukalia na kuna ile ingine ya keraya.
Mm.
Ile ni kabol tu kako hapo.
Mm.
Hiyo sasa kuna kuwaga na maji hapo.
Oh, juu tai.
Maji na ndoo na kanini ndani ndio
Oh.
Oh.
ukimaliza unamwaga hapo keraya.
Mm.
Mm. Sana sana
Na sasa kuna sabuni ya kuosha hii mikono after kuosha rasa.
zi. Hapo ni keraya kabisa.
Mm.
Huo dem pia anaelewa. Juu ni kitu yo udu.
Mm.
Mm. Yes, ni kitu yo udu.
Alafu jo, unajua hii ni serious kwa nini? First of all, sawa, nimeosha rasa na maji.
Mm. Mm.
Hii rasa hakuna kitu ya kuikausha.
Mm. Ah, zi.
Kwa unajua hii time nyingine vile tunakuaga siku hizi as older people, hata nikitumia hizi flushable wipes, si ndio?
Mm. Mm.
Si ni wet. Ukishapanguza rasa vizuri, hautaki kuvaa ngoza rasa ikiwa wet, unachukua like tissue, sasa unaikausha. Sasa you throw the tissue alafu sasa hii ni rasa tu ikiwa wet tu hivi, mikono pia haijaoshwa na sabuni.
Mm.
Ah, this is just, you people are nasty.
Mm. Ni keraya you guy.
Unatoa tu ikauke.
Mm. Ni keraya jo.
You yeah.
Unatoa make.
Unakula kabendova moja ijuani.
Yeah.
Mm.
Ati?
Unakula bendova moja ijuani.
Sikia.
Kama haga imeangalia saidi ya dirisha, unajua dirisha. Sasa shida ni raia ichungulie.
Ama unafungua mlango kidogo.
Jo,
Unafungua mlango just some few inches ka upepo kaingie.
you guy kako na kitu mtu keep safe as a dude ni rasa jo. Because we angalia hivi.
Eh. Mm.
First of all, kuna raha inaeza na rasa yako ya mwe ni time yako kuna jisi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini apart from that kuna raha za kwa tu kitembea afu anakausha rasa jo. Chukua kijiti jo. Yeah, yeah.
Mm.
Na ile sekta jo utakagi iguzwe.
Eh?
Azi. Hiyo lakini ni serious.
Eh.
Lakini mi kile naweza advice tu ni you guys stop dating these ghetto chiles man.
Mm.
That's such a ghetto chile. Yaani hakuko na maji jo.
Mm. Mm.
Unua tissue.
Tukuta hapa kuna raha inajiita Roy Ochieng. Roy Ochieng inasema side chick kuanza simu ya wife na kumwambia bwanako amelala mpigie kesho.
Mm.
Yeah, jo. Sikia hiyo jo.
Mm. Mm.
Ka side chick jo kamechukua, umedungiwa simu. Kampango wa kando jo kamechukua kakajibu wife wako jo. Ati umedoze.
Mm. Ah, hiyo ni
Mpigie kesho. Alafu unajua shida yetu ni nini?
mm.
Ushanotice jo tukishaka nini? Ukishaka mwaga jo mtu doze jo unalalaga ka gunia jo.
Mm. Mm.
Kumbe familia ime break up na ujui.
Mm.
Kumbe dunia inachomeka.
Dunia inachomeka na ujui.
Mm. Mm.
Imetoboka to a whole new world.
Unaamka asubuhi. Alafu unajua, jo, a whole new world. Jo, ni serious.
Hapo kuna only one thing unaweza do you guy.
Lakini
Yeah.
Kuuza hiyo simu, uambie wife simu iliibiwa.
Yeah.
Hakuna option ingine.
Mm.
Hapo tu ni kuenda tu home tu.
Mm. Bila simu.
Unakuta tu bwana wisi ile iko hii Nairobi. Wisi ile iko niliibiwa na mtu na bibi yake, imagine. Bwana ako na bunduki. Bibi ananiingia kwa mfuko. Hata amenigusa sehemu nyeti, bibi anauliza, wewe ni mwanaume kweli? Hakuna option jo you guy. Ni kutupa hiyo simu jo kabisa. Alafu ndio wife akisema hata nilipata message. Walikuwa wanatuma hata kwa mdosi yangu ya kazi, wametuma message mingi. Walipigia mpaka mama yangu. Wanauliza hii ni mtoto yako.
Hakuna option you guy. Ni kutupa tu simu jo.
You guy.
Kitu funny ni madem siku hizi they are very daring.
Yeah.
Kwanza kwa majamaa wako married.
Yeah. Mm, mm.
Unaweza enda place na then maybe ni best yako, but kuna vile you kudai.
Mm. Mm. Yeah.
Phone dungiwe jo alichukue nasema tuko na yeye na sasa umeenda choo.
Hey, jo. So tembea na simu yako jo.
Ngombe tuko na yeye utatu.
Mm?
Tembea na simu jo. Si break familia juu ya.
Unajua sasa hiyo suspect anything.
Yeah.
And then unajua ukishachapa mateu ukiwa tipsy uonangi kitu threat yote.
You think you're yeah. Hey, damn jo.
Mm.
Alafu jo, tukitoka kwa story ya Roy, kuna raia inajiita patriotic, lakini tik yake ni tik, ni tik like tik, patriotic, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
So yeye anasema nilienda kwake, landlord akademand afunguliwe, kumbe dem halipagi nyumba na yeye hupatiana burungo.
Mm. Mm.
Mm.
I hid under the bed the whole night.
Mm.
So au landlord alikuwa anajua raha iko chini ya bed jo.
Mm. Mm.
Mi niko chini ya bed, dem nimekuja kuondolea, anaondolewa juu.
Mm. Mm.
Oh.
Mi naweza toka chini ya kitanda jo.
Mm.
Yeah, Mr.
Mm.
Ian anagonga ile yangu, nikatoka chini ya kitanda nikisema eko nene.
Mm.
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 You guys naweza toka chini ya kitanda jo. Hey, alafu kwanza bed ikue si stable vizuri.
Mm.
So umejificha chini ya bed, wanaondoana.
Mm.
So unajua bed lazima itasinkini hivi jo.
Mm.
Alafu ka landlord na assume nikamseka kona do. So kama kitambi, unajua Kenya vile wasona do waga na kitambi. Jo kama sukuma hapo jo uko hapo.
Mm. Mm.
Alafu una smell the fluids.
Mm. Manze ai.
Na jo.
Mm.
Alafu unajua kuna kitu mbaya kama maybe dem pia na alikuwa ready for the moment jo.
Mm. Mm.
Mm.
So ile fluid zake azi huko pale unanusa tu azi, mimi natoka chini ya kitanda jo. Niko ai tuchapane
Mm. Mm.
History zingine
tu hapa.
Mm.
zinaanzaga aje?
Ah, hapo ni kuwasha moto. The only solution ni kuwasha moto.
Aje tena.
Mm? Sikeje anze kuchomeka jo you guy.
Uko chini ya kitanda.
Ha? Asi commotion itokee jo. Atoke nje na ngoda. Atoke nje na ngoda.
Cause mimi naona kuna ile hii time landlord ana demand.
Eh. Mm.
Mm.
Sasa hiyo ndio time ya sasa at least kujifanyisha wewe ni ndugu yake.
Mm.
Hey, kuwa tu fala at least ndio utoke in peace.
Mm. Mm.
Kwa mimi ni ndugu yake naishiki Kapsabet ni vile haunijui.
Mm.
Tunaishi Kapsabet na wewe si mtu wa huko. Unajua ni kazi pale, kazi imekupeleka ndio.
Eh.
Unajua uchumi vile ni mbaya.
Mm. Mm.
Bei ya unga pia Ruto amesema itachukua miaka, yani itachukua siku 100. Ndio nikaamua nikuje nimtembelee, lakini sasa vile nimeona wacha niende tu.
Mm.
Lakini mimi hakuna vile nabaki chini ya kitanda.
Like, ndio
Ah, usikizi raya hapo ikibreathe huko juu.
Azi.
Mm.
Ya,
maana kwa tiplo zozote kuwa best na kiateka.
Mm. Mm. Mm.
Ukifika hapo kwa gate unamwambia ni keja gani hajalipa rent hii wiki.
Mm.
Akikukauntia tu 1A.
Eh.
And bali unaenda.
Kule unaenda jo.
Wewe unarudi jo in peace.
Kila jo inakosea heshima keja yangu jo.
Mm. Mm.
Keja ilikuwa gawan jo.
Mm.
My infamous house.
Mm.
You guys tulia jo.
That was 1A.
Mm.
Ilikuwa A1 but you guys tulia.
Oh, A1, yeah.
Mm. Mm.
That was a good place. That was a good.
Mm.
I had
Ilikuwa
Unaombe, umeamua kwa Lucy amelipa hapana. Okay, sawa.
Yeah.
Tuonana yeye. Mwambie nilikuwa.
Yeah. Then kuna raya inajiita Mavoke 664 inasema kutolewa ngware ati hataki mtoi anione. Manze 3 asubuhi ni mtoi gani anarauka? So you guy, Mr. Ian, nafikiria nini juu story? Kutolewa 3 am ndo watoi wasikuone.
3 am najifanya hata sisikii.
Yeah.
Watu ya Z.
Uko kwa kitanda yenyewe unajifanyisha huo. Na sasa hiyo baby ulikuwa umesema I'm not a deep sleeper. Unajua sasa shida ya sisi ni kabla ngono si uconfess sana.
Mm. Mm.
So utakwambia I'm not a deep sleeper. Alafu sasa ile time ya kuamsha unajifanyisha umelala. Buda amka we.
Mm.
Amka uende kwako je. Watoi hawafai kukuona je.
Mm.
Huh?
Amka jo, amka. Ah.
Mr. Rapture, mbona unaje historia ya watoi?
Hiyo toi.
Ati dem anasema
Mm.
nini aliambia raia iamke mapema ndio watoi wasimcheki.
Mm.
Kwa nini unaweza fikiria mtoi hafai kucheki raya?
Ah, so unajua kuna zile raya za kawaida zenye kabla ugawiwe. Ukipata dema kuna mtoi, unachukuanga hiyo role ya mbuyu. Eh. Unakuja na tunjugu, baba shika ukule, Brian. Katoi kanafurahi. Unaambia mpaka dem, I'm the new father nini. Anafurahi, unakakamia na kafish, kaubambla shukua hii. Eat Brian, eat. No, we don't eat fish. No, eat. Dem anaona uko sa.
Sikia jo.
Ndio bambla.
Mtoi kujiona babla.
Watu wako.
Eh?
Rapture, start dreaming big.
Eh.
Let's think of girls in Runda and Kileleshwa. Si lazima ikuwe madem tu wa ghetto jo iga. Let's go back to the ghetto girls.
Eh? Eh, jo. So hiyo ni poa sana ukiamsha hiyo gedhaa because unajua mtu yeye ashaanza kuita mbuyu. Sasa ile ushagawiwa vitu, una cut ties mbaya jo. Utaki mchezo jo. Unapona na katoi kwa barabara, daddy wewe unaita nani baba? Wewe tusikosenda kwa mamako. Baba yako ni Yesu. Don't call me your father. Labda sasa kamepata na demu mwingine na mtu mwingine Ushakuwa na mtu mwingine.
Yeah.
Rose, mimi ndio baba ya huyu. Alafu mwingine anakama na kuita ati, daddy wewe. Daddy ni nani? Ndio waambie mama yako. Una mtu wa baba kwa baba.
Yani yenye kitu fani. Yeah. Chiki mtu wa Rose bado ni mdogo. Hata Rose hajapona vizuri ni.
Mtu wa Rose bado ni mdogo jo kiraya. Unajua ghetto you guy. Dem akishazaa ako single jo, raia waga zina go missing mbaya.
Yeah.
Sasa mtoi wa Rose bado ni mdogo, ushakuwa tena a new dad.
Yeah.
Alafu tena ule mtoi amekuja ati, baba wewe usinishike wewe. Unaambia Rose, huu unajua hii area kuna watoto wengine wanakuanga na akili mbaya. Huyu unaona ni kama hayuko sawa. Hao ni wale watoto wa kuomba pesa town. Anakushika shati baba baba, na ametumwa na mama yake kuomba pesa. Wewe niachilie trouser. Kakikataa jo unakapiga ngoto jo ijuani jo you guy.
Sasa kanajua jina yako aje.
Eh? Eh?
Najua ni Francis.
Eh.
Francis.
Ai, you guy, Francis guy.
Baba Francis.
You guy jo unaruka jo you guy, kasilete mchezo. Juu unajua sasa hiyo kuku act kama mbuyu inakuwa gani upate tu vitu you guy. Na zikishapatikana mtoi ajui kama ulicut ties.
Yeah. Yeah.
Eh.
Yeah, 'cause hata juu alitokea hii world ya ngono.
Yeah.
Eh?
Kwa jua watu wanakuwaga innocent mbaya.
Eh.
Yaani maantirada si ati innocent.
Mm, mm. Mm.
Alafu kuna raya inaitwa Nesbit KE inasema alisema anaenda kubuy supper, kumbe alienda sleepover place ingine nika doze.
Mm.
Inaandika mboro chuma. So inaonyesha ika doze ikiwa ime steady.
Mm. Mm.
But iliachiwa keja jo. Wewe unaweza do nini jo?
Mm.
Mr. Ian, umeachiwa keja?
Mi nafunga.
Yeah.
Go back to where you came from. Yeah.
Yeah, have some pride jo. Kuzini unaona kitu moja ina happen na watu wengi, pride ndio haiko.
Unaanza tu za ovyo.
Naweza taka kujua hizi stories zili happen when. Kujua kama ili happen time ya Uber where you can order that taxi immediately and go home.
Yeah.
Nini? Lakini jo, cause yeah.
I'll just walk away as in, eh? Just
Yes, unajua kuna zile neighborhoods kama zile za kina Rapture huwezi toka tu saa 9 usiku tunatembea.
Mm. Mm.
Kuna raya pia ziko pale, ziko tayari pia kufanya ngono na wewe, lakini si ati ngono
Mm.
Kwanza
ya kawaida, ni ngono financial.
Mm.
Yeah.
mi na make uncomfortable. Ani text aniambia ati ameenda ati amesema?
Asi hii raya iliachwa tu. Dem alienda tu sleepover na kaiachia keja. So ina kalirudi the next day kana kamechoka, nywele imeharibika haribika. Unajua huyu
Mm.
Ai, mi nafika gidhaa, mi najitoa.
alikuwa anafanya
Najitoa alafu namtext. Nishatoka but sijafunga mlango.
Oh shit, hiyo ni poa.
Mm.
Hiyo ni poa.
Mm.
Nimetoka but sijafunga mlango.
Mm.
Shit. Depending on neighborhood anaishi.
Unazima simu.
Alafu lazima simu. Yeah, damn, hiyo ni za kwa kali.
Ama uchukui, unaangalia tu uko like, oh, si unataka hiyo place umeenda,
Damn.
Mm.
pia uta have fun.
Yeah, yenyewe hiyo ni za kwa poa. Kwa sababu kuna vile anaweza have fun akifikiria juu ya mlango iko open.
Mm. Mm.
Yeah, so Mr. Rapture, wewe?
Ah, mi nadu tu kama Ian because unajua hizi keja unaweza pata jo kuna raya inalipa. Ipate dema yuko na wewe ndio kwa hapo jo kiraya. Anakwambia tu ako wapi? Hmm? Mi ile kitu imenileta hapa lazima nifanye, ako wapi jo? Unasema jo sijui. Alienda.
Sikia hiyo.
Anajua Friday ni siku yetu, kwa hivyo mwambie jo.
Eh.
Hey, you guy jo. Alafu ulikuwa umepigilia ka boxer huko kwa kabed jo.
You guy. Yeah.
You guy. Hey, that is a risky affair jo.
Rapture, ukitaka kujua ulikuwa jela, ni stori zako zote went up dark.
Eh? Eh.
Unasikia? Unasikia ati ile kitu
Eh. Eh.
kwa nataka kufanya na yeye lazima nifanye. Yeah, just si lazima kaende hiyo direction.
Eh? Ah, you guy, unajua wanaume hapa nje jo wana spend jo you guy. Inaweza kuwa labda anahepa hiyo raya na uju.
Umeambiwa mwafu kuja ukae kwa keja, kumbe kuna raha inakaa baadaye na ujui.
Yeah, na maybe iko MTZ inataka threesome, inataka a devil's, unajua
Mm. Eh.
A devils.
a devil's threesome. You guy unajua devil's threesome?
Ah, sijui devil threesome.
Two dudes, one girl, you guy.
Eh, eh, eh.
Yeah. So unajua ile na afu kambwa like going to have a devil's threesome and you're going to be the main dude.
Mm. Mm.
You guy umepatikana na kaboxer. Lakini nishaiambia raya
Mm.
Mm.
usiende kwa dem do.
Mm.
Kuna ile level ya jiheshimu kama mwanaume, wacha kuja
Mm.
Mm.
kwako
Mm.
Mm.
territory. Yeah. By the time unaenda kwake inafaa kuwa umezoea na design, unajua like excess, unajua basically kila kitu juu yake.
Mm. Mm.
Lakini zingine zitakuletea shida.
Mm.
Alafu jo kuna raya juu inaitwa Destined Yan. Instead of Destined Ian, inaitwa Destined Yan.
Mm. Mm.
Hapana, ni destined ya. But whatever, eh.
Inasema aliniambia nimfungie mlango nikitoka.
Mm.
You guys jo.
Mm.
Unajua vile si uambiwaga, dem akikwambia enda ufunge mlango, unapambika.
Mm. Mm. Mm.
Ila ambia juu aliambiwa funga mlango ukitoka.
Mm. Kabla bado haja do anything.
Yeah. Si ndio jo?
Mm.
Wewe vile ni madharau jo.
Hiyo ni madharau jo you guy.
Because we try to imagine ni dem ana Starmer. Go, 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 go close the door as when I expect as I take off my clothes as on your way out.
Mm.
Oh shit.
Your way out, eh, yeah.
Damn.
But at least mi nimeranku dem, eh. At least hajapitisha era ya the troubles.
Yeah, kuikalisha hapo the whole night. Nimeleta shopping.
Hajaanza kulipa rent akiwa hapo.
Yeah. Yeah.
You know. So at least huyo, I think she was mindful.
Yeah. So Mr. Rapture, zile times mambo ya endo ufunge mlango.
Mm? Ah, hiyo ndio maana tunatembea na padlock you guy. Unafunga na nje ukienda.
Ati tunatembeanga na padlock.
Mm.
You guy anajua, lakini that's a ghetto thing, you guy.
Mm?
You guy, there's this other neighborhood where padlock doesn't work, you guy.
So
You guy utafunga gate basi ya plot.
Asikia hii.
Mm. Caretaker wanauliza, nani alikuwa hapa hivi? Ule msichana ule. Nakuja kwangu akujie funguo. Nilifunga tu ile alisema.
You guys, like, desperate dudes out here, man.
Akujie funguo you guy.
Guys like,
ati ndio maana tunatembeanga na padlock.
si ndio?
Padlock kwa mfuko, ukiambiwa close the door unafunga ukienda.
Unaona dem amekuitia a good time, alafu unakumbuka, ah, they come padlock in case things go high.
Mm.
Yeah, jo. Like, is it raya, jo?
Padlock ni aje? Ni starter pack aje?
Yeah, hiyo ni starter pack mbaya.
Eh.
Ni startup, unajua raya zinafunga nda.
I like,
Unajua hii Nairobi jo you guy. Watu wamejionea mambo. Kuna time hata Sonko alisema hiyo kitu.
Mm.
Yeah.
Tembea na padlock wherever you go.
Yeah. Kwa nini sasa?
Eh?
So mtu alikuwa anataka tutembee na padlock kwa nini?
Ndio raya ikikam at least before ushatokea kwa balcony umesha.
Yo, yenyewe ina make sense.
Eh. Si unajua ni hizi keja zetu za kiraya hizi unaingizaga mkono unafungana ndani.
Eh. Eh.
So raya inaweza funga tu na kufu.
Eh.
Mm.
Yeah, so unaweza kaona padlock yako extra.
Unakaa mna extra.
Ndio mwenye nyumba akikuja kuna time ya kunegotiate.
Eh.
Kuita polisi, kuita mabeste wakama
Mm. Si ndio?
Eh.
kuoko. Yenyewe ina make sense.
Mwenye nyumba akikam ako na key ya ile keja, anafungua anapata kuna kufuli ingine. Kija, fungua bado navaa wewe ngoja. Wewe ngoja wewe.
Kai vita itafanyika, ifanyike tukiwa na nguo, eh?
Ngoja nivae nguo na kuja hapo nje. Mimi ndo nimefunga.
Juu nini, ushaicheki keys za hizi raya?
Mm.
Ushaicheki holder yake iko na keys funny funny, nashangaa how do they rhyme?
Oh, hii raya, eh?
Eh.
This is the reason.
Na aliniambia sijui anatumianga tu mbili, the other five I don't know.
Mm.
Kuingia kwa hao za wase.
Mm.
Hapo je zatoa gani?
Mm.
Eh?
Kuna msee mmoja mfano iko nini anaitwa Kosen
Mm.
Mm.
Eliakim, alikuwa anatuambia vile ndio kwa Masai
Mm.
Mm.
kuna kwa gani story unaweza enda dos kwa wife wa raya fulani, si ndio?
Mm. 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 Mm.
So unajua unaweza kwa hizo za unatolea raya ikiwa unajua mimi ni Masai,
Mm.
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 kwa mila zetu za Kimasai hii si makosa.
Mm.
Unajua alafu iko, sijui usilete Umasai hapo kwa, acha ukabila bwana. Serikali ni ya Ruto, hatutaki ukabila bwana.
You guy, jo, unaweza pata raia moja ambaye nakwambia kama sio makosa fungua basi tuongee. Fungua tu kama sio makosa.
Jo, koko ndani jo.
Yeah. Eh.
Lakini the moral of the story ni usilale kwa dem jo.
Mm.
Inaweza kuletea shida zingine jo zile ujui.
Mm.
Alafu kuna raia inajiita M Engineer SK inasema nilienda tukapika chapo then akahesabu. Kufika time ya kukula nikakula moja, nikashindwa kukula tano vile nilikuwa nimeplan.
Mm.
Kumbe alihesabu chapo ndio nikienda Acho akisema vile nakulaga food mob. Wewe ungedu nini?
Mm.
Wewe umemsaidia kupika chapo.
Mm.
Utakula tu moja peke yake.
Ah, zi, hapo si unakula tu chapo ya kiraya jo.
Si ndio? Jo?
Kwani odem ni mchoyo aje tena?
Yeah.
Hmm?
Yeah, you guy, mi nakula chapo zangu jo. Iko nene.
Ah, hata mimi na
Odem ni mchoyo aje you guys.
Yeah.
mkiniita
Kiraya, unajua vile kupika chapo jo ni ngumu.
Yeah.
Eh, kupika chapo jo.
Unacheki hata kuna raha ilionekana na nini ni veins.
Mm.
veini.
Mm.
Yeah, jo. Dizi jo, mi chapo mi nazikula tu.
Ah. Chapo jo na ai, kwanza
Mi unajua ukiniita mahali ujue pia siachangi appetite nyuma.
Yeah.
Bana.
Alafu unajua za jichocha gani hii na? Unaona vile Popeye anakula spinach, mi chapati ndio spinach.
mm. Mm.
After hapa nitakupigisha nduru ingine.
Mm.
And after 1 minute ushamaliza je hiyo story.
Wewe ndio unapiga hiyo nduru.
Wewe ndio unapiga nduru. Because hiyo pia inakuwaga kitu yetu. Unaona vile si hujichocha kabla dem.
Raya zoga zinajichocha. I'm not a 1 minute man. Mm. Raya sasa hiyo mkichat. Mm. I wonder how a man can be a 1 minute man.
Yeah.
Mm.
Ikifika ile time.
Hiyo sekta ni a few seconds kiraya.
Yeah, jo. Unashinda mpaka uko proud of the 1 minute dude.
Mm. Mm.
Ana nguvu. Hapo unajua ndio unaanza kumfundisha tu science, eh?
Mm.
Yeah, uko tu, do you know that in science it's only humans that have sex for fun?
Mm. Mm.
The rest of the animals, it's for procreation. So as you can see, that was supposed to be for procreation.
Mm.
It's you who's decided we are not creating anyone. Unacheki? Like, inaweza bidi jo ujitetee hizo tu, because hakuna zile za nini.
Mm. Mm.
Alafu kuna raya inaitwa Saglitch. Hii Sagich, hii story ya hii raya inakaa ni fake. Aliniamsha saa 7 usiku. Akaniambia nikule hiyo kitu ama nitembeze kiatu, na alikuwa anaishi Dandora jo.
Mm.
Yeah. So raya iliambiwa jo lazima ilambe.
Mm.
Bila kulamba tembea nje Dandora saa 7 usiku jo.
Oh, kula ni kulamba.
Yeah, jo.
Hey, you guy jo. Hapo jo naye ni more fire. Hey.
But I think shida hiyo raya
Hmm? Eh?
Yeah.
ni the fact that to him oral sex ni mbaya.
Zino lakini unajua oral sex pia ya demo Dandora jo, you guy, lazima ukuoshe hiyo na hiyo area jo.
Mm? Mm.
Oral sex is not wrong, but I have to have no.
Ah.
Unajua lazima ukuwe na idea what am I expecting hapa.
Mm. Mm.
Yeah, huwezi kuwa na dem.
Aya, idea lazima.
Yeah, dude. The whole time kibonga jo alikuwa anakuimbia tu Dandora LOV.
Mm.
You guy alafu anakavua tu hivi. Anakwambia rusha kichwa hapo.
Ah. Mm.
Alafu ile time uko hapo chini, unasikia tu ana rhyme bado ana rhyme some Juliani shit. Manga iko, manga haiko. Iko pale manga haiko. At least tunakula something, eh? Yeah.
Ni more fire. Unajua usafi ikikuja kwa hizo masekta, usafi jo ina jo unaweza na huko chini jo muuma mawe jo, unatema mawe chini jo, unauliza ni nini huko?
Yeah. Yeah, usafi ni nini jo? Yeah. Yeah.
Anakwambia ni vumbi, panguza tu. Unamwambia vumbi aje ni muuma mawe. Madam ni nini unanikulisha mawe jo?
Oh shit.
You guy jo.
Yeah. Umetoka hapo jo, unashindwa kwa nini na kadi chocolate kumbe ni vumbi.
Jo. Jo ni vumbi jo you guy.
Chocolate na taste ka vumbi. Alafu unajua saa shida vile nimekwambia, shida yangu ni Dandora.
Jo Eh.
Kwa sababu soundtrack inaweza kuwa sikuvaa condom nikichwado something.
Mm.
Saa hii inabidi ni vae napkin. Oh, you guys. Ah, zijo itakuwa ngumu jo.
The more nakumbusha dump site.
Ay, ay, ay. Mm?
Yeah, jo. Alafu kuna dump site ile area.
Mm. Mm.
Tembea tu saa 7 usiku jo.
Mm.
Sema hata kama ni Dandora LOV.
Mm. Ah. Tembea.
Yeah, jo.
Mm.
Afadhali, yani afadhali ni nyongwe kushinda ugonjwa wa zinaa bwana.
Mm. Sasa ile unajua hata ukipatana na madingo utawa explainia na hawatakuibia.
Yeah. Yeah.
Tuambia mtu wangu sikiza nikwambie, si ati niko na ubaya.
Lakini
Nimepatiwa condition. Either nikutane na wewe uniue ama
unamwambia watu wanafaa jichunge hii mtaa, hata pia nyinyi.
Yeah. Kwenda kusikia hii condition ya ila vile inajitetea. Endelea kujitetea. Atulipatiwa condition.
Nilambe ama tukutane na wewe tuuane.
Yeah.
Sasa wewe amua jo vile unataka na mimi jo. Niko kwambia, alikwambia ulambe. Hii area wala mbaki jo tembea.
Kuja hata nikufikishe kwa stage. Unapiga maselfie na huyo dem, niko kwa barabara. Unaniona vile naenda you guy, unafika mtaa. Ai.
So era ilitoa hiyo sasa. Lakini Dandara inaweza kuwa tricky sana.
Yeah.
So hiyo ndio imekuwa thread ya this week vile tulisema jo, kicheki tu thread yote kali uzabaki umetushtua, alafu tutabaki tumeicheki, si ndio?
Yeah.
But raya zinatuchekesha sana jo. Twitter jo raya zitulii. Alafu najua saizi pia kuna vile Elon Musk amesema saizi unaweza jiachilia vile unataka jo. So ukiwa na thread yako, tupatie thread yako jo.
Mm.
Mimi wacheki leo hii episode nilianzisha na ma confession. Yeah, vile nilikuwa nimevaa tong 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 tong. Nilikuwa Cisco jo, you got.
Mm.
So hiyo pia tutakuitana into a thread, mtuambie juu ya vitu mshaivaa hapa nje juu ya madem pia mtatuambia jo. So ila unataka kujitetea mjaifanya kitu yote. Mr. Ian, acha tuanze na wewe jo. Nini ushaidu juu ya dem ile if it was to ever come out you'd never be the same person? Tell us.
I am
Yeah, I know you've done something.
kuna kitu nimedu.
Sikia ile raia zinajitetea.
Aizi. I think nimejidisplay tu.
Mr. Rapture, apart from kulamba vumbi.
You guy, wacha tu reserve my comments.
Lamba vumbi, you
Najua you guy niko single jo. Natafuta some love and affection so.
Yeah.
Naweza sema vitu ziscare potential. Like hii raya is sick. Alafu najua pubs pia wako wengi so.
Yeah. No, and you're one of those pals, eh? Alafu pia disclaimer kwa mamazi wa Dandara, hatujasema zote ziko na vumbi. Yeah. So kuna mtu hapa katikati yetu ule bado ni mhuni na mnaweza mpruvia kama ziko na vumbi. After drinks kadhaa kabla tuele.